Naitwa Ramadhan Kilongola Chezeni, mwakilishi wa wananchi wa kata ya Soga. Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwanza nikushukuru kwa maamuzi yako ya kuja kata ya Soga, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, kuja kuitembelea reli yetu ambayo kwa kata ya Soga tunasema kwamba tumepata bahati nzuri reli hii kupita kwenye kata yetu ya Soga. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Magufuli oye!
Wewe unachelewesha. Nimesema taja shida za Wanasoga.
Mheshimiwa Rais, shida zetu kwa kata ya Soga. Mheshimiwa Rais, tuna tatizo kubwa sana la mgogoro
Nani mwenyekiti wa kijiji hapa?
shamba la Muhamedi.
Nani mwenyekiti wa kijiji hapa? Wewe ni nani? Ni mwenyekiti ni nani? Diwani wa chama gani? Sasa mbona hujielezi vizuri diwani? Haya, eleza shida za Wanasoga.
Sawa. Mheshimiwa Rais, kata ya Soga tuna mgogoro mmoja mkubwa sana wa muda mrefu. Sasa hivi takribani miaka 10. Ni mgogoro kati ya Mohamed Enterprise na vijiji vitatu vya kata ya Soga. Mheshimiwa Rais, mgogoro huu kwa kweli unasababisha kwamba wananchi wa kata ya Soga wa vijiji hivyo vitatu washindwe kufanya vitu vyote vya kimaendeleo. Kwa sababu kila wanapojaribu kulima, kila wanapojaribu kufanya jambo lolote la kimaendeleo, huwa tunasumbuliwa sana na wenzetu hao wa Mohamed. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana kufika kwako leo, tunajua kwamba wewe ndio mkombozi wa wanyonge, na mimi nakuita kwa jina la Hondo Hondo, mlezi wa wana. Tunaomba ili swala kama limekufikia, kama halijakufikia, basi nakuomba sana ulichukua ukalifanyie kazi. Tuna shida sana, tunateseka sana kwa shamba hili. Viongozi wengi wamekuja hapa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata uvumbuzi. Mpaka sasa hivi kwa maelekezo tuliyopata tuelekee si wapi mahakamani. Kweli taratibu zinachukuliwa, lakini bado tunaona kwamba tutapata usumbufu sana na wananchi wanashindwa kufanya shughuli za maendeleo kwenye vijiji vyote hivi. Mheshimiwa Rais, kilio chetu ndio hicho.
Haya, asante. Kilio kingine, mwanamama mmoja aje hapa aeleze shida za hapa. Karibu mama, njoo tu mama, njoo.
Mimi kwa jina naitwa Rehema Hassani Muhamedi, ni mzaliwa wa Tabora Isevya. Hapa nimehamia Vikuge kwa maisha, kutafuta maisha. Mimi kero yangu mheshimiwa, kero yangu mimi nakaa Vikuge. Vikuge umeme umeishia Ngoingo. Kutoka Ngoingo kwenda kule kwetu maji hamna, umeme bado. Wenzetu wamependelea nguzo, sisi bado hatujafikishwa nguzo. Mheshimiwa, tunatumia visima vya ringi. Watu wananyea maji visima, wanatupia takataka. Inaingia mashine inatoa maji, tunaendelea kutumia. Mheshimiwa, naomba nisaidie swala hili mheshimiwa. Wajukuu wanaumia na mapunye kichwani. Bado tunajitisha ndoo kichwani mheshimiwa. Egese lolo lolo naligwa lolo wizaga. Na haya lolo lekanaje na kamwelo mheshimiwa akusaidie.
Haya. Soga oye! Asalamu alaykum. Amjambo ndugu zangu. Marhaba. Ndugu zangu, kwanza nawapongeza sana wananchi wa Soga. Kwenye miaka ya 2015 mlituchagua ili niwe kiongozi wenu, lakini mkamchagua mbunge na mkamchagua diwani. Hapa nimekuja na viongozi mbalimbali. Ninaye mkuu wa mkoa wa Pwani, ninayo mbunge Koka, ndio jimbo lako. Ile ni la nani jimbo? Yuko wapi Amoni? Hayupo, ameingia mitini. Si ndivyo mnavyosema? Mimi sijasema. Tuna mkuu wa wilaya ya Kibaha, tuna mkuu wa majeshi Jenerali Mabeo, tuna IGP mkuu wa polisi Tanzania, tuna mkuu wa usalama ndugu diwani, tuna mkuu wa immigration Mama Anna Makakala. Tuna waziri wa mambo ya nje Profesa Kabudi. Tuna waziri wa maji Profesa Mbarawa. Tuna waziri wa TAMISEMI ndugu Jafo. Tuna naibu waziri wa maji ndugu Oweso. Tuna wakuu wa wilaya wako hapa mbalimbali na viongozi mbalimbali. Mimi nimefika hapa na wenzangu. Tuna waziri pia wa ujenzi na uchukuzi na mkurugenzi. Nimefika hapa ndugu zangu kwanza kuwasalimu, lakini nataka pia nikague maendeleo ya ujenzi. Nimekagua kuanzia kule, sasa nataka nikague mpaka walikofikia. Lakini nawapongeza sana watu wa Msoga, kwanza kwa kukubali mradi huu na mnaendelea kuutunza. Msoga oye! Ninafahamu shida zingine hazikuelezwa, shida mnazo nyingi. Hiki kijiji cha Msoga na ninyi mtahitaji shule, mtahitaji hospitali, mtahitaji maji na umeme pia. Sasa nawaambia ndugu zangu wa Msoga, nimeyaona. Nimeyaona hata yale ambayo hayakuzungumzwa nayabeba. Kuhusu hili swala la mgogoro wa ardhi, ninao viongozi wa mawaziri hapa, watalifikisha hili kama walivyolisikia kwa waziri wa ardhi, na nitamtuma atakuja hapa ili mkae naye mumsikilize, mueleze shida zenu, kwa sababu ardhi zote ziko chini ya usimamizi wa ardhi na usimamizi wa rais, chini ya sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5. Watu wa Msoga mnaniroga. Ni kwa sababu ya umeme ndio maana hamtaki niongee. Kwa hiyo nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Msoga, hili la swala la ardhi tutalibeba na tutalisimamia, tutaona ni namna gani tunaweza tukalipatia majibu. Kwa hiyo nisingependa nitoe majibu leo. Au mbunge unalo majibu? Una jibu la hili mgogoro wa ardhi?
Unashughulikiwa Mheshimiwa Rais, na kwa sababu
Limeanza kushughulikiwa tangu lini?
unashughulikiwa muda mrefu sasa, kwa sababu tulimuita waziri wa ardhi alikuja na akasema analichukua, tukaja na naibu waziri vile vile wakalipokea. Kwa hiyo bado wanalo wao wizarani sasa, lakini kwetu sisi lishatoka Mheshimiwa Rais. Kwetu
Kwa hiyo unataka lishughulikiwe kwa miaka mingapi?
Mheshimiwa Rais, kwa
Haya basi, nimeshakuelewa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Soga, si ndio Soga? Mniachie, nitalishughulikia mwenyewe.